Only give because you want a miracle. You will give. Your money will make other people rich, but your miracle will never happen. Just prepare your environment. Siku hii ya leo nitazungumza kuhusu kujiandaa kwa ajili ya miujiza. Kila mtu huwa anapenda kutendewa muujiza ama anapenda hata kuona muujiza ikifanyika, na pia kila mtu anapenda kusikia habari za muujiza. Watu wanapofaulu katika maisha, wengine wanaposimama kushuhudia, wanasema ya kwamba Mungu tu alifanya muujiza ndipo nikafika mahali ambapo nilifika. Mtu anapokuwa mgonjwa alafu Mungu aweze kumponya, mara nyingi wanasimama akisema ya kwamba Mungu amenitendea muujiza nami nimepata kupona. Mtu akitafuta kazi na aweze kupata ile kazi, huwa anasema Mungu alinifanyia muujiza, kama sio Mungu singeweza kupata hiyo kazi. Unapoamka asubuhi, unashukuru Mungu, unasema kwamba Mungu amekufanyia muujiza. Kwa hivyo maisha yetu tunaishi kwa sababu ya muujiza, na hakuna mtu hata mmoja hawezi sema ya kwamba Mungu hajamtendea muujiza, kwa sababu maisha yetu yamejengwa katika Mungu kututendea miujiza, yamejengwa katika Yesu kututendea miujiza, yamejengwa katika Yesu kutuonea huruma na kukutana na shida zetu, na anapokutana na shida zetu analeta suluhisho katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Je, muujiza ni nini? Kwa sababu tunaongea kuhusu kujiandaa kwa ajili ya muujiza, preparation for a miracle, preparation for receiving a miracle. Kwa sababu ili muujiza uweze kupata, lazima utaweza kujiandaa, kwa sababu usipojiandaa kuna miujiza ambazo hauwezi pata, na tutaona jinsi tunaweza kujiandaa, na pia tutaona jinsi watu kadhaa waliweza kujiandaa na pia Mungu akapata kuwatendea miujiza. Labda kuna miujiza ambazo tunaona ni mikuu sana, wakati mtu amekuwa mgonjwa, mtu amekuwa kipofu, mtu amekuwa kilema, mtu amekuwa na ugonjwa ambao hauna dawa, anapopata uponyaji, labda hizo tunaona ndio miujiza mikuu. Lakini kwa sababu tunataka tuangalie miujiza, tutaangalia miujiza na jinsi unaweza ukajiandaa ili Mungu aweze kukutendea muujiza. Kwa hivyo muujiza ni nini? Muujiza ni nguvu za kipekee ambazo Mungu anaonyesha mwanadamu ama Mungu anatendea mwanadamu. Hizi nguvu Mungu anapoziachia zinatenda maajabu, zinatenda mambo makuu, na hii ndio sababu ya watu kujua kwamba hakika kuna miujiza, na hizi miujiza zinafanyika kwa ajili ya kumtukuza Bwana. Hizi miujiza zinafanyika katika hali ya maajabu, katika hali ya ishara. Miujiza zinapofanyika, tunaona ishara, tunaona maajabu, tunaona mambo makuu ambayo Mungu anafanya kutenda. Miujiza hizi zinaonyesha ya kwamba kuna nguvu, na hizi miujiza ndizo zinatuonyesha Yesu, zina reveal hizi miujiza zinaleta revelation, zinaleta ile ufunuo sisi kwa ajili ya kufahamu na kujua kwamba kuna Yesu. Hizi miujiza zinakuja mahali ambapo kuna shida. Dada yetu ameshuhudia tu hapa kutoka kusema ya kwamba mjukuu wake alikuwa amemeza mifupa ya samaki na ikawa imegwama, na alihitaji Mungu aweze kutenda muujiza, na kwa sababu Mungu alikuwa pamoja naye, Mungu alipata kutenda muujiza na ile mifupa ikapata kutoka. Kwa sababu unapata miujiza zinakuja kwa ajili ya kutatua shida. Kulikuwa na shida pale kwa sababu ule mtoto alikuwa na tatizo, na kwa sababu alikuwa mgonjwa, kulihitajika Mungu atende jambo, kulihitajika kitu ifanyike ili ya kwamba ule mtoto arudi katika hali yake ya kawaida. Kwa hiyo miujiza zinakuja mahali kuna shida, na zinapokuja mahali kuna shida zinaleta suluhisho, zinaleta suluhisho. Tunapokuwa wagonjwa tunapata uponyaji, tunapata miujiza za uponyaji, na tunapopata miujiza za uponyaji tunakuwa ya kwamba tumepata suluhu.
Miujiza zinatatua problem, miujiza zinatatua matatizo. Miujiza hizi Mungu anafanya kwa sababu ako na haja na sisi wanadamu. Mungu kama angelikuwa hana haja na sisi wanadamu, angelikuwa atutendei hizi miujiza. Hizi miujiza ni nguvu za kiungu. Hizi miujiza ziko ndani yako. Hizi miujiza ziko karibu na wewe. Hizi miujiza hata Mungu anataka afanye kupitia wewe. Unahitajika tu kuamini na kujiandaa ili ya kwamba uweze kupokea hizi miujiza, na kujiandaa ile hali ya kujitengeneza, ile hali ya kuhakikisha uko tayari ili ya kwamba kitu fulani kiweze kutendeka. Unapotaka kwenda safari, lazima uweze kujiandaa. Labda utaandaa kwa ajili ya kutafuta nauli, na pia utachukua hatua kwa ajili ya kwenda mahala ambapo utaabiri gari. Hiyo na maandalizi. Na unapoanza safari, unaanza safari ya kwenda mahali unapoenda, na unapofika pale unakuwa na jambo kwa ajili ya kushukuru. Kwa hivyo mwisho wa maandalizi yako unapoenda safari hiyo inakuwa ni muujiza. Kwa hivyo muujiza, ili ya kwamba Mungu atutendee muujiza, ili ya kwamba tuweze kuona miujiza ambazo Mungu anatenda, tunahitaji kwa ajili ya kuweza kujiandaa, ili ya kwamba tuweze kujiandaa na kutengeneza environment yetu, kutengeneza environment yetu, atmosphere yetu, ili ya kwamba iweze kuwa environment ambayo itamruhusu Mungu kutenda miujiza. Kwa hivyo unahitaji kujiandaa, kwa sababu kujiandaa ni ile hatua ya kuweza kuhakikisha kwamba unatengeneza kitu ili ya kwamba kitu fulani kiweze kufaulu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Hizi miujiza za ukweli na hizi miujiza zinafanyika. Ndio kuna miujiza ambazo ni fake na kuna miujiza ambazo ni za ukweli, lakini wewe mwenyewe, kwa sababu Mungu anafanya muujiza ndani ya maisha yako, na Mungu anapofanya miujiza anafanya ndani ya mtu binafsi, individual. Wewe ndio unaweza jua kwamba ule muujiza ambao Mungu amefanyia ni muujiza ulio halali ama ni muujiza ule ambao ni fake, kwa sababu tunaposoma katika Wakorintho wa kwanza ule mstari wa pili, ule sura ya pili, Wakorintho wa kwanza sura ya pili mstari wa 9, Biblia inasema hivi: lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Hii sehemu ya maandiko inasema ya kwamba hata macho bado hayajaona, hata masikio bado hayajasikia zile vitu ambavyo Mungu ametuandalia, hasa sisi ambao tunampenda. Kwa hivyo kuna mambo mengi sana makuu ambayo hayajafanyika ndani ya maisha yetu, na Mungu ako tayari kutufanyia. Mungu ako tayari kututendea kwa sababu anatupenda, na atakapotutendea huo utakuwa muujiza, kwa sababu atakuwa ametutendea jambo ambalo hatungeweza kutenda na nguvu zetu. Kwa hivyo neno linasema ya kwamba imeandikwa ya kwamba macho hata bado hayajaona, masikio bado hayajasikia. Miujiza mingi sana zimefanyika hapa duniani. Tumeona miujiza mingi zikifanyika, tumesikia nyingi zikifanyika, hata nyingi tumesoma zishaandikwa, lakini maandiko yanatuambia kwamba bado hata tujaona, bado hata tujasikia yale mambo ambayo Mungu ametuandalia sisi ambao tunampenda, na kwa sababu anatupenda. Mungu ametuandalia mambo mazuri. Mungu ametuandalia aweze kutufanyia miujiza, lakini itawezekana tu kama sisi tutajiandaa vizuri, tutajiandaa ili ya kwamba anapotaka kutenda miujiza apate anatenda katika udongo ambao tayari umeandaliwa. Kule sehemu za nyumbani kule, miaka za pale pale nyuma, nakumbuka vizuri nilipokuwa nikisoma, Kulikuwa na mtu fulani ambaye baadaye alirudi kuwa mhubiri mkuu sana hizo sehemu za Western. Alikuwa anaitwa Harrison Ulo. Huyu mhubiri aliokoka tu akiwa katika mji wa Thika, na alipookoka akiwa katika mji wa Thika, baada ya mwezi mmoja alikanyaga katika slabu ya choo, na sababu ile slabu ilikuwa imeoza sana, akaweza kuanguka chini futi 45, na alipoanguka pale akawa mgonjwa, akawa akapoteza ufahamu. Wasamaria mwema wakamtoa pale ndani ya ile choo, wakampeleka hospitali. Walipompeleka pale hospitali, akakuwa referred aende Kenyatta. Pale Kenyatta akakaa mwaka mmoja. Alikuwa amekuwa paralyzed, alikuwa hata hawezi ongea, alikuwa hata ajielewi. Kenyatta Hospital akakaa mwaka mmoja. Alipokaa mwaka mmoja, daktari wakasema kwamba huyu hawezi pona, kwa hivyo wacha aende kwa ile hospitali ambayo iko karibu na nyumbani kwao, ili ya kwamba akiwa pale karibu na kwao. Zamani serikali ilikuwa inafanya hivyo, kama wewe mgonjwa ama labda wewe hata kama ulikuwa umeshikwa na uko karibu kuachiliwa, ulikuwa unasongezwa karibu na facilities ambazo ziko karibu na nyumbani kwenu. Kwa hivyo yeye alitolewa Kenyatta Hospital akapelekwa Kakamega, sababu Kakamega ndio sasa hospitali ambayo ilikuwa iko karibu na yeye. Katika ile hospitali ya Kakamega alikaa pale miaka 5, kama yeye tu amekuwa kilema, njia yake ya usafiri ni kutumia wheelchair. Na baada ya zile miaka 5 kukaa pale na hakuna mabadiliko, maisha yake ilikuwa ile ya wheelchair. Baadaye aliweza kuwa discharged, kwa sababu hata madaktari nafika mahali wanaona kwamba hii kesi hatuwezi, hii tunataka tu Mungu aingilie kati, ama Mungu apumzishe, ama uende ukutane na Mungu. Ilipofika pale mahali ambapo daktari walikuwa hawana nguvu, wameona kwamba hii case is beyond our power and control, waliweza kumdischarge ili ya kwamba aende nyumbani na aweze kupumzika, ama Mungu aweze kumuita akiwa kwa nyumbani. Alipoenda kule nyumbani kwao, katika kijiji cha kwao kinaitwa Shiatala, aliweza kuingia kwa boma lao, watu wakapata habari, na kwa sababu wengine walikuwa wamepata habari awali ya kwamba alikuwa mgonjwa, wakaenda pale, na wazee wa kanisa lake la kule nyumbani wakaenda pale. Walienda pale ili ya kwamba waweze kumwombea. Walienda pale wamwombee ombi la mwisho ili ya kwamba Mungu aweze kumpumzisha, kwa sababu walikuwa wameona ya kwamba huyu hana tumaini tena, huyu hawezi kupona tena, huyu hawezi kutoka tena katika kile kiti ambacho ni wheelchair. Wazee walipomwombea, alipolala kufika kesho yake, akaona ya kwamba bado ako na uhai. Alipoona ya kwamba bado ako na uhai, akatuma mama yake mzazi, akasema, mama, nenda uninunulie Biblia kwa lugha yangu ya nyumbani. Mama yake alienda akamnunulia ile Biblia, na mama yake alipomnunulia ile Biblia, alianza kusoma ile Biblia. Alipoanza kusoma ile Biblia, alikuwa akisoma akiquote maandiko. Alipokuwa anashuhudia kuhusu jinsi Mungu alivyomtendea, alianza kusema ya kwamba alipoanza kusoma Biblia katika Mwanzo Genesis 1:1 alipata maandiko yanasema in the beginning, akashikanisha na mlango wa tatu ambaye inasema and God said. Kwa hivyo akapata nguvu na kudai uponyaji wake akisema ya kwamba in the beginning God. Naye pia akasema hata na mimi katika ugonjwa wangu God. Akasema katika mlango wa tatu and God said, naye Mungu akasema. Hivyo alikuwa ameanza kujiandaa ili ya kwamba muujiza wake ukaweze kufanywa. Huyu upendo ama huyu mhubiri hakuombewa ili ya kwamba aweze kupona. Huyu mhubiri hakutoa pesa ati anapanda mbegu ili aweze kupona. Yeye aliamua kusoma neno la Mungu na kutafakari neno la Mungu na kudai uponyaji wake akitumia neno la Mungu. Alipokuwa akiendelea kusema, anasema ya kwamba alikuja akafika katika Genesis 18:14 ambayo inasema hivi: je, kuna kitu kigumu ambacho Mungu Hawezi kufanya. Mungu akisema hiyo statement ya kwamba is anything too hard for the Lord, alikuwa anazungumza wakati alikuwa anaeleza Sara ya kwamba Sara angeliweza kupata mtoto hata kama yeye ni mzee. Huyu mhubiri alishikilia neno la Mungu na akaquote ya kwamba je, kuna kitu kilicho ngumu ambacho Bwana hawezi kufanya? Akaendelea kusoma Biblia na kutafakari na kuquote maandiko, akafika katika Yeremia 32:27 ambapo inasema, "Behold, I am the Lord, the God of all flesh. Is there anything too hard for me?" Bado neno la Mungu likamtia moyo ya kwamba Mungu ni Mungu wa wenye mwili wote. Na Mungu pia hapa anauliza, je, kuna jambo lililo ngumu ambalo Mungu hawezi kulifanya? Tazama, mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Yeye akajiona kwamba pia yeye ni mtu ambaye ako na mwili. Kwa hivyo akarudi akauliza swali, je, kuna jambo lolote lililo ngumu ambalo Mungu hawezi kufanya? Kwa hivyo imani yake ikazidi kukua, imani yake ikazidi kujengeka, na akajua kwamba hakika Mungu atapata kumponya ama kuna jambo ambalo Mungu atafanya. Alikuwa ana quote maandiko na alikuwa anaamini katika Biblia, na hiyo ilifanya kuinua imani yake juu na kujua kwamba ijapokuwa ako katika wheelchair atapata kuona. Na katika hiyo hali akaendelea kusoma Biblia, akafika katika Yeremia 33 ule mstari wa 3 ambaye inasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makuu makubwa magumu usiyoyajua. Alipofika mahali pale akaanza kuita huyu Yesu akiwa tu hapo katika ile wheelchair. Alikuwa ni mtu ambaye hawezi amuka, alikuwa ni mtu ambaye anasaidiwa, alikuwa ni mtu ambaye hawezi kukaa, alikuwa ni mtu ambaye hata ili aweze kwenda haja alihitaji mtu wa kumsaidia ili ya kwamba aweze kuenda hiyo haja. Lakini alipoamua kusoma neno la Mungu, alipoamua kuquote neno la Mungu na akafika katika Yeremia 33 ule mstari wa 3 ya kwamba niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoweza kuyajua. Hapo alihisi nguvu za Mungu katika maisha yake, aliishi nguvu za Mungu zikishuka ndani ya maisha yake, na ndani ya moyo wake alisikia Roho wa Mungu akimwambia, inuka utembee. Huyu Mungu mwenyewe alishuka kumponya. Mungu mwenyewe alishuka kukutana na yeye. Mungu mwenyewe alishuka kumtendea muujiza. Ni kwa sababu alijiandaa, na kwa sababu alijiandaa aliweza kuruhusu ama aliweza kuwezesha muujiza wa uponyaji ufanyike katika maisha yake. Ile imani ambayo alikuwa nayo, ile imani ambayo alistretch ya kuamini katika neno la Mungu na kuamini ya kwamba ijapokuwa yeye ni kiwete, ijapokuwa yeye ako katika wheelchair, anapodai ama anaposimama, anapoquote neno la Mungu, bila shaka Mungu atapata kumsikia na atapata kusikia maombi yake. Katika ile hali ya kuweza kumwomba Mungu, katika ile hali ya kuamini, Mungu aliweza kumregeshea zile mifupa zake zilikuwa zimevunjika. Mungu aliweza kumregeshea mifupa zake ambazo zilikuwa zimevunjika. Mungu aliweza kumponya, na alipopona akapata kushukuru na kuabudu Mungu akisema ya kwamba najua kitu kimoja, ya kwamba nilikuwa kilema na sasa niko mzima. Nilikuwa siwezi simama kwa miguu zangu, lakini sasa naweza nikasimama kwa miguu zangu. Nilikuwa nimekuwa paralyzed, lakini najua saa hizi nimepona. Nashukuru Bwana kwa ajili ya huyu mhubiri. Mimi nilimuona, na hata alipokuwa yeye ni kilema, kuna wakati alikuwa anapita kwa shule yetu ya msingi, kwa katika shule ya msingi, na watu kweli tulikuwa tunamuona kweli alikuwa kilema. Lakini wakati Mungu alipomponya, wakati Mungu alipomponya na akaweza kuinuka kutoka kile kitanda, kutoka katika ile gari la wheelchair, aliweza kuhubiri Injili na amefanya kazi kubwa sana kule sehemu za Western, Kwa ajili ya kuhubiri na kutangaza ukuu wa Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu, dada zangu, kama wewe unaweza ukaamua kulisoma na kulishikilia neno la Bwana na hata kwa ajili ya kuweza kuliquote ama kulitaja ama kusimama nalo, bila shaka Mungu atapata kukutendea muujiza. Huyu mpendwa Harrison, Mungu alimfanyia muujiza kwa sababu tu ya kuamua kusimama na neno la Mungu, kuamua kusimama na kudai zile promises ambazo Mungu alikuwa ameahidi katika neno lake. Tunapoangalia Yesu alipokuwa ako tayari kwa ajili ya huduma yake, pia naye aliweza kuandaliwa. Tunaona maandalizi ya kwanza, aliandaliwa katika ile hali ya kubatizwa, na alipokuwa akibatizwa, Roho wa Mungu alishuka kutoka juu mbinguni na akasema ya kwamba huyu ni mwanangu ambaye ninayempenda. Mathayo 3:16 na 17, Biblia inasema hivi: naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zake zikafunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu mnayependezwa naye. Yesu pia alihitaji kuandaliwa. Yesu pia alihitaji aweze kujiandaa ili ya kwamba muujiza uweze kufanyika katika maisha yake. Na muujiza gani ambao ulifanyika katika maisha ya Yesu? Unapoingia hapo katika Mathayo hiyo hiyo 4 ule mstari wa 4 inasema ya kwamba aliweza kujaribiwa na shetani, na alipokuwa akijaribiwa na shetani aliweza kumshinda kwa sababu pia naye aliweza kuquote maandiko. Anasema hivi, naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Shetani alijaribu kumtesa Yesu. Shetani alijaribu kumjaribu, alikuwa anajaribu Yesu, lakini kwa sababu Yesu alikuwa amejiandaa, alikuwa amejiandaa na alikuwa tayari kwa ajili ya kukumbana na challenges zote ambazo Ibilisi alikuwa analeta, aliweza kumshinda, na alimshinda pia katika hali ya kutaja maandiko na kusema ya kwamba imeandikwa, mwanadamu hataishi tu kwa mkate, bali ataishi katika kila neno ambalo linatoka kinywani mwa Mungu. Kuna wakati ambapo tunapojiandaa mazingira yetu yanayokuwa mazuri, Roho Mtakatifu anatenda kazi, Roho Mtakatifu anatembea, Roho Mtakatifu anafanya kazi akiwa na uhuru, anafanya kazi katika hali ya ajabu sana, katika hali iliyo kuu sana. Tunaona miujiza ikifanyika, tunaona ishara na maajabu zikifanyika, ni kwa sababu ya jinsi tumejiandaa. Ili wewe uweze kufanyiwa muujiza na Yesu, ili wewe uweze kuona muujiza katika maisha yako, itategemea tu jinsi utaweza kujiandaa. Ule mpendwa nimetaja habari zake, yeye alikuwa amejiandaa, na kwa sababu alijiandaa hakuhitaji msaada wa mwanadamu. Yale maandalizi peke yake yalikuwa yametosha kwa ajili ya muujiza kufanyika katika maisha yake, na kwa sababu alikuwa amejiandaa, muujiza ulifanyika katika maisha yake. Mahali ambapo tumesoma kwa ajili ya mahubiri ya leo, Matendo ya Mitume 16 ule mstari wa 25 hadi 26, Biblia inazungumza juu ya muujiza ambao ulifanyika wakati Paulo na Sila walipokuwa gerezani. Na hii habari ya Paulo na Sila kwenda gerezani ni kwa sababu Paulo na Sila walikuwa wameshikwa. Walikuwa wameshikwa kwa sababu walikuwa wamekemea pepo katika msichana ambaye alikuwa anatumiwa kwa ajili ya divai, kwa ajili ya alikuwa na roho ya utambuzi. Alikuwa akikuona hivi anakuambia shida zako zote. Alikuwa akikuona hivi anakuambia jina lako, anakuambia hata kabila yako, anakuambia hata yale maneno ambayo umefanya. Biblia inasema ya kwamba Paulo alikuwa anapita akienda kanisani, na yeye alikuwa anapeana, alitoa hiyo utambuzi hata kwa Paulo, akasema ya kwamba Paulo na Sila ni watu ambao wamebeba habari njema, ni watu wa Mungu. Ukiona matamshi kama hayo, wewe utaona kwamba ni matamshi mazuri, lakini kwa sababu Paulo alikuwa ni mtu ambaye anatembea katika roho, alikuwa mtu ambaye Anatembea na Mungu, alikuwa ni mtu ambaye amejiandaa, ijapokuwa yale maneno yalikuwa mazuri ambayo kila mtu angependa kusikia, lakini waliona kwamba the source was not good, na kwa sababu the source was not good, akakemea yule pepo, akakemea yule pepo ambaye alikuwa katika ule msichana. Na alipokemea yule pepo ambaye alikuwa katika ule msichana, ule pepo akatoka. Na ule pepo alipotoka, wale bwana zake ama watu ambao walikuwa wanamtegemea wakasikia vibaya, sababu waliona ya kwamba kitega uchumi chao kishaharibiwa. Kwa sababu kuna watu wengi sana ambao wako hata siku za leo, unaweza ukaenda kwake na akakutabiria mambo yako, unaweza ukaenda kwake na akakueleza mambo yako, anakuambia tu wewe njoo keti, usiniambie chochote, mimi mambo yako yote ninaona. Ama atasema kwamba nitakuonea mambo yako. Kwa hivyo unapoenda kwa mtu kama huyo, unamlipa pesa, na unapomlipa pesa inakuwa kwake ni kama kitega uchumi. Kwa hivyo Paulo walipokemea ile pepo katika yule msichana, wale watu ambao walikuwa wamemwajiri, wale watu ambao walikuwa wanakimtegemea waliweza kusikia vibaya na wakaamua kushika Paulo kwa sababu alikuwa ameingia maeneo ambayo alikuwa hatakani kuingia. Mara nyingi nimekuwa nikiona tu hata wale watu ambao nawaonea huruma sana, na naomba Mungu awaguze, awaponye. Wanapokuwa unapata kwamba wanaletwa mahali kwa ajili ya kuombaomba, alafu ikifika baadaye wanakuja wanachukuliwa. Wale watu ambao wanawaleta wamewafanya ule udhaifu wao ama ule upungufu wao kuwa kitega uchumi. Kuna wakati hata nisikia kiongozi mwingine akisema kwamba hangelipenda aweze kupona sababu yeye ni kilema, kwa sababu yeye kuwa kilema imemsaidia anapata pesa nyingi sana. Yeye kuwa kilema inamsaidia kupata pesa. Kwa hivyo ile udhaifu ambao ako nao kwake ni kitega uchumi, kwake ni faida. Ndio sababu katika hii sehemu Paulo alipokemea lile pepo ikatoka katika ule msichana, wale watu ambao walikuwa wanategemea kwa ajili ya kupata pesa kutoka kwa msichana hawakuweza kufurahia, wakaamua kuweka Paulo ndani ya gereza. Waliona ya kwamba wale watu waliona ya kwamba tumaini lao la kupata fedha limewapotea, wakakamata Paulo na Sila wakawaweka ndani, na walipowekwa ndani wakafungwa miguu ili ya kwamba wasitembee. Lakini Paulo na Sila wakamwomba Mungu. Paulo na Sila wakaimba nyimbo za kumsifu Mungu, na ghafla pakawa na tetemeko kuu la nchi, na milango ikafunguka, vifungu vyao wote vikalegea. Huu ulikuwa muujiza ambao ulikuwa zaidi ya kuelewa kwa mwanadamu, kwa sababu si rahisi gereza lifunguke kama limefungwa, sababu wale ambao wanashughulika na hiyo kazi ya kufunga gereza ni watu ambao wako well trained, ni watu ambao wako na expert, ni watu ambao wako na utaalamu wa kutosha. Kwa hivyo si rahisi gereza lifunguke kwa nguvu za mwanadamu kama mwanadamu hatafungua. Lakini kwa sababu Paulo na Sila walijiandaa, waliandaa huu muujiza ili ya kwamba muujiza utendeke katika maisha yao, ili muujiza utendeke katika hali yao, ili muujiza utendeke wakati unaofaa, ili muujiza utendeke mahali panapostahili. Mungu alituma nguvu zake na pakawa na tetemeko, na ile tetemeko lilipokuja, gereza lilipata kufunguka, nao wenye walikuwa wamefungwa miguu, miguu zao pia zilipata kufunguliwa, wakaweza kuwa huru. Huu ulikuwa muujiza ambao ulikuwa zaidi ya kuelewa kwa mwanadamu. Ulikuwa muujiza ambao ni muujiza ambao ulikuwa mkuu sana. Biblia inasema, lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu. Kwa hivyo Paulo kumwomba Mungu, walikuwa wanajiandaa kwa ajili ya muujiza kufanyika. Paulo kumsifu Mungu, walikuwa wanajiandaa kwa ajili ya muujiza kufanyika. Na Biblia inasema ya kwamba walipokuwa wakifanya hayo, hata wafungwa wengine walisikia. Kwa hivyo watu wengine pia walijua kwamba hawa wanajiandaa kwa ajili ya muujiza kufanyika. Ndugu yangu, dada yangu, inakupasa uweze kujiandaa kila wakati ili muujiza uweze kufanyika. Wacha watu wakakuona ukijiandaa, ili ya kwamba Mungu atakapokutendea watajua kwamba ulijiandaa kwa ajili ya muujiza. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jiandae kwa ajili ya muujiza.
Kwa sababu mimi napenda muujiza, wewe unapenda muujiza, na kuna muujiza ndani yako, kuna muujiza karibu na wewe, na pia muujiza unaweza fanyika kupitia kwako. Jiandae, na unapojiandaa, jiandae watu wakiona, ili ya kwamba muujiza ukifanyika, watu watasema ya kwamba walisikia ukisifu, waliona ukisoma, waliona ukiwa na imani, waliona ukitembea katika njia za Mungu, waliona ukitenda, waliona ukijiandaa, na wataweza kumsifu huyu Mungu na wataweza kuliinua hili jina la Mungu, kwa sababu muujiza utakuwa umefanyika, na ule muujiza utaweza kuwa faida kwako, faida kwa watu wengine, hata ni faida kwa watu ambao wanakuzunguka. Huyu Paulo na Sila, gereza lilipofunguka, si hao peke yao waliofaidika, sababu wafungwa wote ambao walikuwa wamefungwa pale pia nao waliweza kuachiliwa. Ni kwa sababu huu muujiza ulikuwa muujiza mkuu sana. Kwa ajili tu ya kuomba na kusifu, muujiza ulifanyika pale. Leo kama utaenda kuandaa mazingira ambapo muujiza utafanyika, na kuhakikishia kwamba Mungu atatenda muujiza katika maisha yako. Andaa mazingira, jiandae ili ya kwamba Mungu aweze kutenda muujiza katika maisha yako. Jiandae ili ya kwamba ile jambo ambalo unataka Mungu akufanyie aweze kukufanyia katika maisha yako. Je, unaweza kujiandaa vipi ili muujiza uweze kufanyika katika maisha yako? Jinsi nimesema habari za Harrison, yeye alijiandaa kwa ajili ya kusoma neno la Mungu. Kwa hivyo point number 1 ambayo inafaa ujue ni kwamba ili ya kwamba muujiza ufanyike katika maisha yako, ili ya kwamba Mungu afanye jambo katika maisha yako, unahitajika kusoma neno la Mungu na pia kuquote neno la Mungu na pia kudai ahadi ambazo Mungu ametuahidi katika neno lake. How do you prepare for a miracle to happen in your life? You only prepare by reading and quoting the word of God. Ili muujiza ufanyike katika maisha yako, inakupasa usome neno la Mungu, na unapolisoma ukiwa katika kila hali, kumbusha Mungu neno lake. Kumbusha Mungu neno lake. Kumbusha Mungu neno lake. Jinsi nimesema pale awali, Yesu aliweza kushinda Ibilisi na akisema ya kwamba imeandikwa, mwanadamu hataishi kwa mkate pekee, bali katika kila neno ambalo linatoka katika kinywa la Bwana. Na tunaposoma katika Isaia 55, Biblia inasema hivi. Isaia 55 ule mstari wa 10 na 11. Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinywesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litalitimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Hapa Biblia inasema ya kwamba unaposoma neno la Mungu na kuliamini neno la Mungu na kusimama na neno la Mungu, bila shaka hilo neno la Mungu halitaweza kumrudia bure, halitaweza kumrudia jinsi alivyoliachilia lije kwako. Ina maana ya kwamba utakaposimama ukidai, kama umeamini neno la Mungu, ukiomba, ukiquote maandiko, ukisoma Biblia na utaje neno la Mungu, bila shaka Mungu atatenda jambo. Mungu atakutendea muujiza kwa sababu utakuwa umejiandaa kwa ajili ya kutendewa muujiza. Kwa sababu ili ya kwamba Mungu akutendee muujiza inahitaji uweze kujiandaa, na njia moja ya kujiandaa ni ile njia ambaye utalisoma neno la Mungu. Je, njia gani ile ambayo pia unaweza ukajiandaa ili ya kwamba Mungu atende muujiza? Point namba Number two, praising and worshiping God. Unapomwabudu jinsi tumeabudu mahali hapa, jinsi tumesifu mahali hapa, hapo tulikuwa tunatengeneza environment kwa ajili ya Mungu kutenda miujiza. Tunapomwabudu Bwana, tunapomsifu Bwana, tunapomwimbia Bwana, hiyo ni environment ambayo inakaribisha uwepo wa Mungu, na uwepo wa Mungu unapokuja katika ibada zetu, uwepo wa Mungu unapokuja katika maisha yetu, uwepo wa Mungu unapokuja katika kile jambo ambalo tunalifanya, bila shaka hiyo inakuwa sababu hata ni kwa ajili ya yeye kutenda miujiza katika maisha yetu. Tunapoangalia katika Second Chronicle 5:13 and 14, Biblia inasema hivi: hata ikawa wenye panda na waimbaji walipokuwa kama moja wakisikizisha sauti moja ya kumsifu na kumshukuru Bwana, nao wakipaza sauti pamoja na panda na matoazi na vinanda wakimsifu Bwana wakisema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Ndipo nyumba ikajawa na wingu, naam, nyumba ya Bwana. Biblia inasema kwamba walipokuwa wakisifu, wakiimba, ndio nyumba ya Bwana ikajaa nguvu zake, ndio uwepo wa Bwana ukajaza hiyo nyumba. Mungu aliweza kushuka kwa sababu wale wapendwa walikuwa wanaimba na kusifu, na kwa sababu walikuwa wanaimba wakisifu wakisema fadhili za Bwana ni za milele, Mungu aliweza kuachilia uwepo wake. Uwepo wake uliweza kushuka katika hiyo nyumba. Hata mstari wa 14, makuhani hawakuweza kusimama ili kufanya huduma yao kwa sababu ya ile wingu, kwa kuwa nyumba ya Mungu imejaa utukufu wa Bwana. Mungu aliweza kushuka. Ile environment iliweza kuwa environment ya ajabu ya kitofauti sana, ambayo nguvu za Bwana zilishuka. Hata wale watu ambao wanafanya kazi katika nyumba ya Bwana walishindwa, kwa sababu zile nguvu za Mungu zilikuwa na uwezo mkuu sana. Hivyo walikuwa wamejiandaa kwa ajili ya miujiza, walikuwa wamejiandaa Mungu atende miujiza kwa ajili ya kusifu na kuabudu na kuimba. Walipoimba na kusifu na kuabudu, wakatumia vinanda, wakatumia kile kitu chochote ambacho walikuwa nacho, wakatumia mioyo zao, wakatumia sauti yao, wakatumia mawazo yao kumsifu na kumwabudu Bwana. Mungu aliweza kushuka, na kwa sababu walikuwa wamejiandaa, hiyo ilikuwa environment nzuri sana kwa ajili ya Mungu kutenda miujiza katika hawa wapendwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Je, unaweza ukajiandaa vipi ili Bwana atende muujiza katika maisha yako? Ule muujiza ambao unataka Bwana akutendee. Je, unaweza ukajiandaa vipi? Paulo na Sila walisifu na kuomba Bwana na Mungu aliweza kuwatendea muujiza. Je, unaweza ukajiandaa namna gani kwa ajili ya muujiza? Point number 3, by having faith in God. Ukiwa na imani katika Mungu, utakuwa unajiandaa ili ya kwamba Mungu akutendee muujiza. Kulikuwa na mama mmoja ambaye alikuwa mgonjwa sana. Alikuwa mgonjwa ambaye amelazwa kwa kitanda, alikuwa hawezi amuka, alikuwa mgonjwa, lakini akasikia kwamba kuna mkutano wa ukombozi na uponyaji. Aliposikia kuna huo mkutano, akaambia wale watu wa jamii yake, naomba unipeleke katika ule mkutano, naomba munipeleke katika ule mkutano, kwa sababu alikuwa mgonjwa. Madaktari walikuwa wamesema kwamba huyo hatapona. Mara nyingi tunasikia madaktari wamesema kwamba hatapona. Hiyo ni ripoti ya madaktari, lakini ukiwa na imani wewe utangojea ripoti ya Mungu. Aliamua aweze kwenda katika ule mkutano, na akaambia watu wa familia yake, hata kama nitakufa, wacha nikufe kama najaribu kwenda katika ule mkutano. Wacha nikufe kama niko na imani ya kwamba ninaweza nikapokea uponyaji. Wacha nikufe kama ninamtafuta Mungu. Wacha nikufe kama niko na imani kuu ya kwamba ninaweza nikapokea uponyaji. Wacha nikufe katika uwepo wa Mungu. Kwa hivyo yeye akaamua apelekwe katika ule mkutano. Yeye kwa sababu alikuwa ametengeneza environment ambayo ilikuwa mzuri, alikuwa ashaamini ya kwamba akifika katika ule mkutano atapokea uponyaji. Alikuwa amejiandaa kwa ajili ya kupokea uponyaji, na alikuwa na imani ya kwamba Akifika pale ataweza kupokea uponyaji. Na alipofika pale katika ile mkutano aliweza kuombewa, na kwa sababu alikuwa na imani, kwa sababu alikuwa na faith, aliweza kupona pale pale. Huyu mwanamke alikuwa amejiandaa kwa ajili ya mkutano, kwa ajili ya muujiza. Alikuwa ametengeneza environment yake, environment ambayo inakubalika, environment ambayo iko tayari kwa ajili ya muujiza kufanyika. Na kwa sababu alitengeneza environment, na kwa sababu aliamini, Mungu aliweza kumfanyia muujiza na akapata kutendewa. Kwa hiyo ili ya kwamba Mungu aweze kukutendea muujiza, unahitajika uweze kuwa na imani. Unahitajika uwe na imani, imani ambayo inaweza ika move mountain, imani ambayo inaweza kaamini ya kwamba Mungu yupo, imani ambayo unajua kwamba nife ama niwe hai, Mungu yupo. Watu ambao wako na imani kama hiyo, watu ambao wako na imani kuu kama hiyo, mara nyingi Mungu anatenda jambo katika maisha yao. Ile habari niliyowaambia ya ule mhubiri ambaye anaitwa Harrison, alipoamua ya kwamba anunue Biblia, alisema ya kwamba wacha hata nikifa nife kama nasoma neno la Mungu, wacha kama nikifa nife kama nasoma Biblia. Wacha tuweze kuwa na imani kama hiyo, wacha tukaweze kutengeneza environment yetu uweze kukaa kama hiyo, ili ya kwamba tujue kwamba hata kama tutapitia hali fulani, hata kama tutashindwa kupata suluhisho, lakini Mungu yupo na tutakuwa tumeamini ya kwamba Mungu yupo, na anakuhakikishia kwamba ndugu yangu, dada yangu, ukiwa na imani, imani iliyo kuu, imani ambayo inajua kwamba Mungu yupo, imani ambayo inaweza hata ikaweza ikahamisha milima, bila shaka Mungu ataweza kusikia na Mungu ataweza kutenda. Katika Mathayo 9 ule mstari wa 29, Biblia inasema hivi: kulikuwa na watu vipofu wawili. Wale watu vipofu walipomwona Yesu walisema, mwana wa Daudi turehemu, mwana wa Daudi tunaomba uturehemu, tunaomba utuponye, tunaomba utusaidie tuone tena. Yesu akasimama akaangalia, akasema ya kwamba je, mnaamini? Je, mko na imani? Yesu akasema, na iwe jinsi mlivyotaka. Hiyo tutaisoma katika Mathayo 9 ule mstari wa 27 hadi 29. Maandiko yanasema hivi: Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, vipofu wawili wakamfuata wakipaza sauti wakisema, uturehemu, mwana wa Daudi. Mathayo 9:27 29. Naye alipofika nyumbani, wale vipofu walimwendea Yesu akawaambia, mnaamini kwamba naweza kuwafanya hili? Wakamwambia, naam Bwana. Ndipo alipowaguza macho akasema, kwa kadiri ya imani yenu mpate. Wale watu walipata tu kuona kwa sababu walikuwa na imani. Kadiri ya imani yao ndio ilisababisha wakaona tena. Waliamini ya kwamba Yesu akiwa mwana wa Daudi hako na uwezo kwa ajili ya kuwaombea, hako na uwezo kwa ajili ya kuwarejeshea macho yao. Na kwa sababu walikuwa na imani kuu, wakaamini ya kwamba Yesu anaweza akawatendea muujiza. Yesu bila shaka aliweza kuwatendea muujiza. Imani ni nini? Imani ni ile hali ambayo inakusukuma kuamini ya kwamba jambo fulani linawezekana. Imani ndio msukumo unaokueleza kwamba jambo fulani linawezekana. Imani ndio inaweza kukusukuma ya kwamba Mungu God is willing and is able to intervene in your situation. Katika mambo ambayo hayawezekani, ni imani peke yake inaweza kukusukuma ili ya kwamba uamini ya kwamba hayo mambo inawezekana. Wale vipofu walikuwa na imani ya kwamba Yesu anaweza kuwafanya wakaona tena.
Ili muujiza ufanyike katika maisha yako, unahitajika uweze kuwa na imani ambayo haina kikomo katika maisha yako, kwa sababu mara nyingi labda kutakuwa na delay, mara nyingi labda kutakuwa na challenges hapa na pale, mara nyingi pia the timing, maybe God time may delay, lakini haimaanishi hata kama Mungu atachelewa, bila shaka ukiwa na imani atatenda. Ukiwa na imani Mungu atatenda. Mungu anapochelewa si ya kwamba hataki hata atakosa kutufanyia, lakini hata anapochelewa yeye anatenda. Unapokuwa na imani unatengeneza environment kwa ajili ya muujiza kufanyika katika hali ambayo unaona hili haliwezekani. Ukiwa na imani itawezekana. Je, njia gani ile unaweza ukajiandaa kwa ajili ya muujiza kufanyika? Point number 4, katika hali ya maombi. Ili ya kwamba muujiza ufanyike katika maisha yako, unahitajika kuwa mtu wa kuomba. Katika kila hali unahitajika kuomba, kwa sababu unapoomba Mungu anasikia maombi yako. Unapoomba unaandaa kwa ajili ya muujiza. Mara nyingi muujiza umekosa kufanyika kwa sababu tumekosa kujiandaa. Unapojiandaa na maombi, unapoeleza Mungu kile unataka kufanyie, yeye ni mwaminifu, ataweza kutenda. Mungu anajua tu kile unachohitaji, kama utaenda kwake, kama utamuomba. Ili muujiza ufanyike katika maisha yako, njia moja ya kujiandaa ili muujiza ufanyike ni kama wewe utadumu katika maombi, kama wewe utapeleka hilo hitaji la Mungu mbele zake, kwa sababu kupeleka hilo hitaji lako mbele za Mungu katika hali ya maombi, Mungu atasikia na Mungu atatenda. Katika Wathesalonike 5 wa kwanza mstari wa 17 inasema hivi: ombeni bila kukoma, kwa sababu tunataka miujiza kila siku, tunataka miujiza kila wakati. Biblia inatuambia vizuri, tuombe bila kukoma. Unapoomba unaandaa, you are creating environment for miracle to happen, kwa sababu unaeleza Mungu shida zako, unaeleza Mungu mahitaji yako, unaeleza Mungu kile unataka kufanyie, na unapomweleza Mungu anakutendea. Yeye ni Bwana mwema, yeye ni mwaminifu. Unastahili tu kujiandaa katika hali ya maombi, unastahili kumwomba Bwana ili ya kwamba aweze kukutendea muujiza. Yeye ni mwaminifu, anasikia maombi yake, kwa sababu sisi ni kazi ya mikono zake, na kwa sababu sisi ni kazi ya mikono zake, bila shaka tunapoomba atasikia na atajibu. Philippians 4:6 and 7, Biblia inasema hivi: msisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru haja zenu na zijulikane na Mungu. Mstari wa 7, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Biblia inasema vizuri kabisa, tusisumbue katika neno lolote, bali tuweze kuomba, tuweze kusali na pia tuweze kushukuru. Tufanye mahitaji yetu yaweze kuenda mbele za Bwana. Julisha Bwana hitaji lako, julisha Bwana shida yako, kwa sababu muujiza unapofanyika unafanyika kwa ajili ya kutatua shida. Muujiza unapofanyika unafanyika kwa ajili ya kutatua matatizo. Muujiza tu haufanyiki. In fact, muujiza unakuja mahali ambapo kuna matatizo, ili ya kwamba huo muujiza ufanyike. Na ili ya kwamba muujiza ufanyike, lazima uweze kujiandaa. Na njia moja ya kujiandaa katika ile hali ya kufanya ombi lako, ya kufanya haja zako, ya kufanya matakwa yako, ya kufanya shida zako zijulikane mbele za Bwana. Dada yangu, ndugu yangu, usichoke kuomba, hata kama unaona kama imechelewa. Kwa Mungu haijachelewa, atakuja the right time, na atakapokuja the right time ndio utaweza kufurahia, kwa sababu yeye ni mwaminifu, yeye ni Mungu mwaminifu. Tunapomwita anaitika, tunapomtafuta anapatikana. Katika James 5:16 to 18 Biblia inasema hivi: ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi Na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Ukiomba wewe, Biblia inasema kwamba kunafaa sana, na pia ukiomba kwa bidii kunafaa sana. Mstari wa 17, Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Eliya ni nabii ambaye aliomba akasema kwamba mvua isinyeshe. Alikuwa mwanadamu kama sisi. Kwa hivyo inatutia moyo, hata wewe unaweza omba na Mungu akasikia. Wewe unaweza omba na muujiza ukafanyika. Wewe unaweza omba ukawa unajiandaa ama unaandaa kwa ajili ya muujiza kufanyika. Eliya alipoomba alikuwa anaandaa kwa ajili ya muujiza kufanyika ili ya kwamba mvua isinyeshe. Na pia wakati ulipofika kwa ajili ya mvua kunyesha, Eliya aliweza kuomba na mvua ikanyesha. Mstari wa ngapi? Wa 18. Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda. Eliya aliomba, mvua haikunyesha, na pia akaomba, mvua ikanyesha. Kwa hivyo unapoomba kwa bidii, na Eliya alikuwa mwanadamu kama sisi, unapojiandaa kwa ajili ya muujiza kufanyika, kwa kumsifu Mungu, kwa kuwa na imani, kwa kusoma neno lake, Mungu atatenda jambo, Mungu atasikia, kwa sababu utakuwa unaenenda sawa sawa na jinsi Mungu anavyopenda, jinsi Mungu anavyotaka. Wakati mwingi sana tunaangalia miujiza mbali, lakini miujiza ziko karibu. Hizo mfano miwili, Paulo na Sila wenyewe ndio walioomba wakiwa gerezani. Kulikuwa na mitume wengine nje kama Petero, lakini hawakuombea Paulo na Sila. Paulo na Sila wao binafsi ndio waliweza kumwomba Mungu na Mungu akaingia na Mungu akafanya muujiza. Ujumbe wa leo na mfano ambazo nimezitumia zinakupatia msingi ulio imara ujue kwamba wewe uko na access kwa Mungu. Mungu ndiye amekuumba, na ule mtu anaweza kusikiza wa kwanza ni Mungu. Sisi wahubiri tuko tu pale kwa ajili ya kukusaidia na kukueleza neno la Mungu, lakini wewe mwenyewe unapoenda mbele za Bwana na umuombe Mungu atakutendea. Huyu mhubiri alipokuwa akishare ushuhuda wake nilishangaa sana, kwa sababu ingelikuwa siku hizi za leo labda tungetarajia apelekwe katika mhubiri ambaye ni maarufu sana ili ya kwamba aombewe na apone, lakini yeye kwa sababu aliamua kusoma neno la Bwana na kudai uponyaji kupitia neno la Bwana, akiwa yeye peke yake ndani ya nyumba, Mungu mwenyewe alishuka na aliweza kumponya. Na kwa mara ya kwanza nikaona mtu ambaye ni kiwete ametembea sana, ametembea tena. Mtu ambaye ako kwa wheelchair ametembea tena. Mtu ambaye alikuwa hawezi tembea tena. Mtu ambaye mfupa zilikuwa zimevunjika ametembea tena. Na huyo mhubiri amekuwa baraka, na hata kwangu alikuwa baraka. Hata kwangu kuna wakati alinihubiria ujumbe ambao bado nakumbuka mpaka saa hizi, kwa sababu Mungu alimtumia katika hali ya ajabu. Mungu alitenda muujiza kwa ajili ya ule mpendwa, kwa sababu Mungu alikuwa anajua kwamba hajakamilisha the purpose ambayo alikuwa amemfanya hata kumleta hapa duniani. Na sababu alichunguza moyo wake akaona, huyu kama ninaweza nikamponya tena, huyu kama ninaweza nikamtendea muujiza tena, ataweza kulishukuru na kuliinua jina lake. Kuponywa kwa huyu Harrison Oulo kumempatia utukufu tu Mungu. Hakuna mwanadamu ambaye amewahi kudai ama angeweza kudai ya kwamba amemuombea na akaweza kupona. For a miracle to happen inategemea katika ile atmosphere ambayo unatengeneza, atmosphere ambayo iko karibu na wewe, atmosphere ambayo unaitengeneza na ile imani ambaye uko nayo, yale maandiko ambayo unaquote, yale maneno ambayo unatamka, jinsi unavyompiga shetani na jinsi unavyopinga ile kutoamini, kwa sababu kama utakuwa mtu ambao wewe mtu ambao una doubt, mtu ambao uko na hofu na shaka, Hautakuwa unatengeneza environment kwa ajili ya muujiza wako kufanyika. Ukiwa ni mtu ambaye hauamini katika miujiza, pia haziwezi kufanyika katika maisha yako. Ili miujiza ifanyike katika maisha yako, lazima pia uamini katika miujiza, uamini ya kwamba miujiza ziko, miujiza zinatendeka na miujiza zinaweza zikatendeka katika maisha yako. If you don't believe in miracle, they cannot happen in your life. Usipoamini katika miujiza, hazitaweza kufanyika katika maisha yako. Sihubiri ya kwamba mwende mnunue miujiza, sihubiri ya kwamba mwende mtake miujiza. Mimi nahubiri ya kwamba mjitengeneze, mtengeneze njia zenu ili ya kwamba Mungu apate nafasi kwa ajili ya kutenda miujiza katika maisha yako. Siku hizi za leo tunaambiwa kwamba tutoe pesa ndipo muujiza ufanyike. Kama hujatengeneza environment ya muujiza kufanyika, hata utoe pesa ngapi, muujiza hautafanyika. Hakuna ndururu hata moja. Paulo na Sila walitoa, ndipo muujiza ukafanyika, wa gereza kufunguka. Ule mhubiri ambaye anaitwa Paulo, hakuna peni alitoa ili ya kwamba Mungu akapata kumponya. Kwa hivyo Mungu hahitaji pesa ili ya kwamba afanye muujiza. Muujiza is your right. Kama Mungu anaweza kukupa nafasi ya kuishi, miracle is your right, na Mungu anakufanyia free. Usipeane kwa sababu wataka muujiza. Don't give because you want a miracle. You will give. Your money will make other people rich, but your miracle will never happen. Just prepare your environment for the purpose of the miracle. Tengeneza environment yako, tengeneza mbingu yako ili ya kwamba muujiza ufanyike, kwa sababu muujiza ni haki yako. Yale maandiko ambayo utaquote, ile maneno ambayo utakuwa nayo, attitude ambayo utakuwa nayo, jinsi utakavyompiga shetani na jinsi utapinga kutoamini itasababisha muujiza ufanyike. Kama utakuwa mtu ambao huamini, kutafanya Roho Mtakatifu hatafanya kazi kubwa ndani ya maisha yako. Angalia sana jinsi unavyofikiria, angalia sana your attitude, mtazamo wako, kwa sababu mtazamo wako kama hautakuwa mzuri kuhusiana na miujiza, mtazamo wako kama hautakuwa mzuri kuhusiana na neno la Mungu, bila shaka Mungu hataweza kutenda miujiza mingi katika maisha yako. Kwa hivyo, dada yangu, ndugu yangu, inakupasa tuweze kuwa na the right attitude. Tukiwa na the right attitude, Mungu ataweza kutenda miujiza katika maisha yetu. Katika Marko, tukiendelea kumaliza 6 ule mstari wa 4 hadi wa 6, Biblia inasema kuhusu ya kwamba ule mji wa Nazareti, mahali ambapo Yesu alikuwa amezaliwa, Yesu hakufanya miujiza mingi kwa sababu alikuwa amemzoea. Tasoma katika jina la Yesu. Yesu akawaambia, nabii hakosi heshima isipokuwa katika nchi ya mwenyewe na kwa jamaa zake na nyumbani kwake. Mstari wa 5, wala hakuweza kufanya miujiza wowote huko isipokuwa aliweka mikono yake juu ya wagonjwa wachache akawaponya. Mstari wa 6, akastaajabu kwa sababu ya kutokuamini kwao. Akazunguka zunguka katika vile vijiji akifundisha. Yesu mahali ambapo alikuwa anatakana afanye miujiza mingi hakuweza kufanya kwa sababu wale watu hawakuamini, na kwa sababu alikuwa mtenda miujiza, alifanya tu miujiza mdogo mdogo. Yeye anasema ni mdogo mdogo, kwa sababu aliwashikashika kidogo akapata kuponyaji. Kwa hivyo kama hao watu wangelikuwa na imani kuu, hao watu kama wangekuwa wameamini ya kwamba Yesu anaweza tenda miujiza, hata kijiji cha kwao Yesu angekuwa ametenda miujiza. Labda katika maisha yako imani yako imekuwa ndogo, uamini ya kwamba kuna miujiza, uamini ya kwamba Mungu anaweza kukutendea miujiza. Siku hii ya leo, wacha hili neno likaguze moyo wako. Siku hii ya leo, wacha hili neno likakusaidie ili ya kwamba uamini ya kwamba Yesu anaweza kukutendea miujiza, uamini ya kwamba Mungu anaweza kukutendea miujiza, na utakapokuwa na imani, miujiza mingi sana Yesu atakutendea. Labda ile challenges ambayo unapitia, Yesu anataka kufanya muujiza katika maisha yako.
Zile hali ambazo unapitia, Yesu anataka afanye muujiza katika maisha yako. Ile hitaji ulilo nalo, Yesu anataka afanye muujiza. Anataka tu ujiandae, na utakapojiandaa uamini ya kwamba anaweza, na utakapoamini ya kwamba anaweza, bila shaka atatenda muujiza katika maisha yako. Kuna mtu mmoja alisema hivi, there are two ways to live your life. One, everything is a miracle and other, nothing is a miracle. Unaweza ukaamini ukijua kwamba kila kitu ni muujiza, na pia unaweza ukaishi ukijua kwamba hakuna miujiza. Itategemea tu moyo wako na mawazo yako. Kama utashinda mawazo yako, negative thinking, ambapo unasema ya kwamba sidhani atafanya, sidhani anataka, hajawahi fanya mbeleni, sina imani kwa hili. Kama utashinda dhana hiyo, bila shaka Mungu atatenda muujiza katika maisha yako. Ndugu zangu, dada zangu, jiandae kwa ajili ya muujiza. Jiandae ili ya kwamba Mungu anapotaka kufanya muujiza apate udongo uko tayari, apate mtu ako tayari kwa ajili ya kutendewa muujiza. Labda muda mrefu shida imekuwa tu pale mahali pa kujiandaa, lakini kama utabadilika na uweze kujua kujiandaa vizuri, bila shaka Mungu ataweza kutenda muujiza katika maisha yako. Mimi nataka muujiza, mimi nataka Mungu anifanyie muujiza. Hata wewe unataka muujiza, na hata kama hutaki muujiza, Mungu anataka kupitia wewe Mungu atendee mtu mwingine muujiza. Lakini tu kitu cha maana, ujiandae kwa ajili ya muujiza. Siku hii ya leo ujiandae kwa ajili ya muujiza. Ujiandae kwa kusoma neno la Mungu, ujiandae kwa kusifu na kuabudu, ujiandae na kujenga imani yako, ujiandae kwa kuomba, kwa sababu hizo ndizo funguo ambazo zinaruhusu muujiza ufanyike katika maisha yako. Uweze kumpinga ule shetani, upinge kule kutoamini, na muujiza itaweza kufanyika ndani yako, na muujiza itaweza kufanyika karibu na wewe, na muujiza itaweza kufanyika kupitia wewe. Je, kuna jambo lililo ngumu? Je, kuna kitu ambacho Mungu hawezi kufanya? Je, jambo gani hili ambalo ni ngumu ambalo Mungu hawezi kufanya? Hilo ni swali ambalo Mungu aliuliza katika Yeremia 32:27. Tazama, mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno ngumu lolote nisiloliweza? Je, ni jambo gani hilo ngumu ambalo Mungu hawezi? Je, unapitia shida gani ile ambayo unaona kama haiwezekani? Je, ni tatizo gani hilo unasema kwamba Mungu hajaifanya? Je, ni hali gani hii unasema udhani kama Mungu atafanya? Je, ni shida gani hii ambayo unaona kama Mungu hawezi kufanya? Mungu anangojea hicho kitu ili afanye muujiza, na Mungu ako tayari kwa ajili ya kufanya muujiza. Kama ni muujiza wa uponyaji, Mungu ako tayari. Kama ni muujiza wa finance, Mungu ako tayari. Kama ni muujiza wowote ule, Mungu ako tayari kwa ajili ya kukufanyia huo muujiza. Paulo na Sila, milango za gereza zilifunguka, huo ulikuwa muujiza. Ule mwanamke ambaye alikuwa na shida ya damu miaka 12, Mungu aliweza kumgusa. Huo ni muujiza ulifanyika. Miujiza nyingi tu zimefanyika. Umeona muujiza karibu, umeona muujiza mbali, umeona muujiza katika watu wengine. Je, ni jambo gani lile lililo ngumu ambalo Mungu hawezi kulifanya? Ndugu yangu, dada yangu, in every situation Mungu ako tayari kufanya muujiza. Mungu ako tayari kufanya muujiza. Mungu ako tayari kufanya muujiza. Fungua tu moyo wako, fungua tu moyo wako ili ya kwamba Mungu atende muujiza. Hii wiki jinsi tunapoanza, nitaomba tuende tujiandae, tusome neno la Mungu, tuombe Mungu, tutafute uso wake, tumsifu, tuweze kujenga imani yetu ili ya kwamba Mungu atende miujiza. Hii ikaweze kuwa ni wiki ya miujiza.
Na tutakapokutana hapa Jumapili, tutakuwa na wakati wa kuomba ili ya kwamba Mungu atende miujiza. Mungu atende miujiza katika maisha yetu, kwa sababu ili ya kwamba Mungu atende miujiza lazima tuweze kujiandaa. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru Bwana na kuabudu wewe ni Mungu, hakuna aliye kama wewe. Asante Bwana kwa ajili ya kunitumia kuleta neno lako. Wacha neno lako likapate nafasi katika maisha ya hawa wapendwa. Bwana Jehova, naomba ukawasaidie ili Jehova hii wiki ambayo inaanza tukaweze kujiandaa kwa ajili ya miujiza, na tutakapokutana tena Bwana Jehova Jireh, tukakutana Bwana na ushuhuda kwamba ulitenda muujiza, tukakutana na ushuhuda kwamba Bwana umetenda miujiza, tukaweze kuwa watu ambao tuko tayari kwa ajili ya kutendewa miujiza. Bwana, ninaomba Bwana ukabariki hawa watu, wacha neno lako likapata nafasi katika maisha yao. Bwana, walio na shida Bwana, kutana na shida zao, walio na wagonjwa Bwana, oh, katika jina la Yesu waponye, katika jina la Yesu Bwana ukawaponye. Walio na shida Bwana watendee muujiza Bwana, hata ni kwa ajili ya kungojea kwa ajili ya muujiza, wacha wakarudi hapa wakiwa wako na muujiza, nasi tutazidi kushukuru na kuliinua jina lako, jinsi ulivyotendea Paulo na Sila kwa gerezani, uliwatendea muujiza nao wakakushukuru na kukuinua. O mfalme wa wafalme, Danieli akasema hata ataweza kushuhudia mambo makuu ambayo Bwana ulikuwa umetenda. Baba, asanti, asante Jehova, uinuliwe Bwana, uabudiwe maana unastahili.